Lakini pia nikafafanua kwa wale ambao hamkuwepo, mapepo ni kina nani? Nikakwambia mapepo ni malaika walioasi kwa Mungu. Ufunuo 12:9. Namba moja, namba mbili. Namba mbili nikakwambia mapepo ni roho chafu ambazo huwa zinatengeneza matukio duniani. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Luka sura ya 13 mstari wa 11. Mwanamke mmoja alikuwa ameugua, kumbe amepindishwa na pepo mgongo. Yanatengeneza magonjwa. Kwa hiyo mapepo wanatengeneza magonjwa, wanaweza kupindisha mwili. Mwili wa mtu umenyoka wima, lakini unashangaa unaanza kutembea hivi, kiuno kinaenda pembeni, mdomo unaweza ukavutwa ukaja hapa. Mmeshaona watu wa namna hiyo? Mmeshaona au bado nyinyi? Mdomo unavutwa, unahamishwa hapa, unatolewa, unaletwa hapa. Yaani wanakutengenezea umbo ambalo hujawahi kuzaliwa nalo. Tayari mapepo sio watu. Yaani lazima wapigwe katika jina la Yesu siku ya leo. Jamani, wapigwe wasipigwe? Sema fire. Sio wakurudia hata kidogo. Wachawi na mapepo ni kitu kimoja. Wachawi, waganga, mapepo wote ni kitu kimoja. Sio watu wazuri hata kidogo. Sio wa kucheka nao. Ukipata fursa kama hii ya kuwakumuta kumuta kweli kweli. Kwa hiyo mapepo huwa wanatengeneza ni roho fulani ambazo hazina umbo, ila ni roho zipo, ila huwezi kuziona kwa macho ya nini? Ya nyama. Wanaonekana rohoni. Wanaweza kuvaa umbo lolote. Wanaweza kuvaa umbo la mtu, wanaweza kuvaa umbo la mbwa, paka, panya, inzi, kipepeo, ndege, nyoka, ng'ombe. Wanaweza kuwa wakaja kama malaika wa nuru, yani kama malaika wa Mungu. Mapepo wanaweza kutafuta umbo lolote. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni roho. Turudi kule nyuma, nilikwambia ukiwa roho wewe ukajazwa Roho Mtakatifu, unaweza kubadilisha chochote kikawa chochote, na wewe unaweza kuwa chochote ukiwa roho. Hey. Tunarudi hapo sasa. Kwa hiyo mapepo wanaweza kuvaa umbo lolote. Wale waliokuwepo mchana wanajua yule dada aliibiwa shilingi 380,000. Alikuja mtu ana gari mbovu mbovu hivi, akashuka mle kwenye gari kijana. Yule kijana wewe unamwona mtu, kumbe ni msukule. Na ile gari amepaki pale, wewe unaona ni gari, kumbe fisi. Wangapi walisikia hayo mambo leo? Alikuja akapaki hapo, akaenda kwenye M-Pesa. Akaanza kutoa pesa, kumbe sio mtu. Na ile gari unaona ni gari imepaki pale, kumbe sio gari, ni fisi. Kwa hiyo mapepo wanaweza kubadilika kuwa chochote kwa ajili ya kutimiza makusudi yao maovu walionayo. Nilikwambia kwenye kitabu cha Ayubu walibadilika wakawa Waseba, wakaenda kuvamia. Wewe unaona ni majambazi wamekuja, kumbe sio majambazi, ni mapepo. Siku moja tena yakabadilika ukawa moto, mapepo yakawa moto, yakaunguza kondoo wote wakafa. Mapepo yanaweza kubadilika kuwa kibaka. Si huyu hapa alitushuhudia kijana wetu hapa.
Alipigwa Bahati, namwitaka Bahati, ni Yohana jina lake. Alipigwa na kibaka hapo hapo wakati anatoka tu kwenye geti. Anafika pale sijui ananawa hapo aende kwenye shughuli zake saa 11 asubuhi. Kibaka akatokea akampiga nyundo godo. Sasa yule kibaka kumbe alikuwa ametengenezwa na Freemason. Kaka yake alikuwa ameshajiunga kwenye hicho chama, wanatafuta mtu wa kutoa kafara, akainua kibaka wakuja kumgonga nyundo huyu. Sasa nyinyi mnakuwa wabishi, ndio tatizo lenu. Mimi naambia kwamba mapepo, pepo anaweza kubadilika kuwa chochote ili kutimiza makusudi yake maovu. Huyu kijana alikuwa ameshajiunga Freemason, anatafuta kafara, ameshika hapa, ameshika hapa, akaja kwa bahati amgonge afe nyundo, nyundo kabisa. Kiti unapiga mtu nyundo. Bahati nzuri kwa sababu huyu kijana ana maombi, akasevu hicho kisanga, anaishi mpaka leo. Yule aliyemgonga nyundo amekufa.
Amina.
Naona Mungu alivyo ajabu. Mpigieni Yesu makofi. Nyinyi mkoje? Yesu ni mwanaume.
Amina.
Kwa hiyo mapepo wanaweza kubadilika kuwa chochote ili kutimiza makusudi yao maovu. Wanaweza kubadilika kuwa mteja mkorofi. Anakuja ni mteja, lakini ni mteja mbovu, mwizi, mteja mzulumati. Mapepo wanaweza kubadilika na kuleta migogoro kwenye ndoa, familia. Ni mapepo. Leo ndoa nyingi zinavunjika. Usifikiri watu hawapendi kukaa na wake zao, wanapenda, ila mapepo yameingia pale, yanaharibu. Mtu hajali watoto, hajali mume, hajali mke, watu wanaachana. Mapepo. Wasikia wamesimama wanasema baba yake mzazi wa mtoto anaua mtoto ili awe tajiri. Na ukija ofisini kwangu sasa nimeshamtoa pale chini pale yule jamaa. Nimemning'iniza miguu chini, kichwa chini, miguu juu. Ndio alikuwa mume wake na huyo dada. Ndio anasema anatafuta kuua mtoto. Nishamning'iniza, yuko kwenye adhabu mpaka sasa. Na wala hatoboi, anaenda kuzika lakini anazikwa yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Sasa kanisa gani linaua watu? Utajua mwenyewe kama unaona kuua wengine ni raha. Sasa uwawe wewe uone kama ni patamu. Kwa hiyo tunazungumza habari ya uzuri na upendo wa Mungu kwetu. Akatupa uwezo wa kuwadhibiti na kuwashinda mapepo. Na watu ambao wanatumiwa na mapepo ili kutimiza yale makusudi hawatazikwepa adhabu. Unajua kama yule dada yuko hapa, alikuja ofisini kwangu. Kaka yake akaoa mke, akawa tena mwanamke, akawa mkubwa na mzidi umri. Yule aliyeolewa akamloga kaka, alafu kukatokea mambo akamloga na mdogo wake ili asiolewe. Anakuloga tu usiolewe. Yaani unalogwa wewe usiolewe, uwe wa kukaa tu nyumbani kwa mama na baba mpaka miaka 50 unakaa kwa mama na baba. Hiyo ndio furaha yake tu huyo mchawi. Kwa hiyo nikawa nawaeleza kwamba mapepo wanatengeneza matukio, wanatengeneza mpaka ajali. Wanatengeneza, wanachukua mtu. Kuna huyu mtu ambaye tulikuwa tunamsaidia leo, alimuua mume wake, Akamtengenezea madonda ya tumbo, akaanza kutapika damu, kutapika damu, kutapika damu, kutapika damu, madonda ya tumbo. Jamani, hospitali, madonda ya tumbo. Kumbe hakuna cha madonda ya tumbo, ni ushetani na uchawi. Mpaka akafa baba wa watu. Sasa baada ya sisi kumkumuta hapa, dawa zote zimeharibika kule. Yule baba ametoka polini, amerudi nyumbani, anataka chakula, halafu alikuwa wanampa nyama na mtu wa kuchinja zile nyama sasa hivi hayupo, kwa sababu baada ya hiki kisanga cha huyu mchawi kutembea uchi, wale watu waliomfundisha uchawi wamekimbia, na mmoja wao ni yule ambaye ndio anachinjaga hizo nyama. Nikamuuliza nyama za nini? Nyama za fisi ndio anakula kama misukule. Alimuua mume wake, anasema sasa mume nimeua, angalau nilikuwa tunataka dagaa na kamboga. Sasa ulimuua wa nini? Anasema nilimuua ili niweze kukua kiuchawi. Anatoa sadaka, anatoa kafara. Wana watu ambao gizani walio na ujasiri wa kufanya mambo makubwa kwa mashetani yao. Wewe ukiambiwa tu kutoa fungu la kumi na tuchenga mpaka uonekani ibadani, unapiga ndevu. Ukija madhabahuni napo zaka ni shilingi 100,000, unaleta 20. Ili tuseme kwamba ndio hiyo. Angalia wenzako wanaotafuta mafanikio, wanatafuta kukua, wanatafuta kuonekana, wanavyotoa sadaka zao. Mme wake tukamuuliza, kwa nini ukuua mtoto aliyewakuta unamuua mme wako? Sema nilitaka kumtoa kijana, akamtaja kijana fulani sijui nani nani. Akasema ni uchungu kaniuma. Nikasema nilitoa hili tulilokutana wakubwa. Tulikutana wakubwa tu. Niache mtoto wangu. Analoga mme wake. Na mwingine naye hapa sijajua kama alisema hapa, lakini najua kule ofisini kwangu ndio alisema haya maneno. Yeye akatengeneza tukio, alimloga baba yake mzazi. Yaani haya mambo haya tunayaongea hapa Jerusalem Temple kwa sababu ni kanisa la kiroho. Haya dini haziwezi kuongea vitu vya hivi. Usifikiri hapa duniani uko salama kama hauna Yesu. Hauko salama. Huyu hapa ameenda kwa waganga zaidi ya 100, huyu hapa kutafuta suluhisho, na suluhisho hakulipata. Waganga wapo hawapo? Na wachawi je? Ehe. Kwa hiyo kama wewe unajifanya hujui kama wachawi wapo, sikiliza tukuonyeshe sasa ili uweze kuelewa kwamba unaweza ukanyang'anya yote. Ndio maana nasema unapokuwa unaishi hapa duniani usikwepe kanisa. Tena kanisa zuri kama Jerusalem Temple utalipata wapi dunia hii? Watu ambao wanakuelekeza kwenye maombi, kwenye mifungo, kwenye mikesha. Watu hao usiwakwepe. Uwe nao karibu. Hii dunia imeachama hivi. Yaani dunia unafikiri ponda la, ponda la. Hii dunia imekuachamia tena ina meno kama nyabahanda. Inatafuta mtu wa kumeza dunia hii. Nilikwambia kuna watu wanatembea huko sokoni, mnakutana nao wanakuja kununua bidhaa, wengine mnawauzia sio watu. Wengine mna majirani, majirani wenyewe sio watu. Fisi unakuja kununua bidhaa kwenye duka lako la simu, fisi. Na kama ukuta huna Yesu umeisha. Usiwe na Yesu wa kuonja, uwe na Yesu mzima mzima.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amina.
Nataka tuwe na Yesu, yani yeye mwenyewe akipiga macho kwa macho hivi, yeye mwenyewe anasikia kutetemeka na kuishiwa nguvu. Anasema nimekutana na Yesu nini leo? Kumbe umekutana na mpendwa tu wa Jerusalem Temple aliyeshiba maombi. Haleluya. Ndio. Sio mpaka mapepo wanakuja wanakugeuza, wanakukalia huku, wanakukalia huku. Hii pepo ni kama inzi. Huwa anatafuta mahali palipopoa akae.
Sasa unapaswa uwe mkaa wa moto kila siku. Kila unapotembea hivi unaunguza. Haleluya. Tukimaliza haya maombi ya siku 5 na haya maombi ya masaa 24, bandika ya kwako mengine. Hakuna kupoa wala kulala. Usifikiri kwamba haya maisha ni mepesi. Kwa naongea na mtumishi hapa ananiambia chuoni kwao wanafunzi wameenda kusoma, wengine wanaugua tu wanakufa. Wako chuoni. Usifikiri kwamba eti ukienda chuoni ndio uko salama, hamna. Na huko chuoni wako wachawi wengine, wako wanafunzi wenzenu wachawi wengi. Sasa lazima uwe jiko la moto. Ukiwa mahali wewe unawaka tu, unaunguza tu. Unaunguza tu. Sasa unakuwaje? Lazima upende maombi. Si unasikia yule mchawi alikuwa anaongea leo kwamba alipomwona yule dada akasema, "Hey, huyu dada ana nyota kali." Akaja kuambiwa, yani mchawi ni mpendwa fulani mlokole aliyeshindwa maisha, akaja kushawishiwa na mchawi jirani, akamwambia wewe utateseka mpaka lini? Kuna mwalimu hapo, unamwona yule mwalimu yeye ana nyota kali, njoo tukufundishe uchawi, uchukue hiyo nyota ikusaidie maisha. Alikuwa anatusimulia hapo huyo mchawi alivyokuwa anakula bata. Anasema alikuwa anafuata samaki. Yeye pale alikuwa hafuati samaki walio ambao hawajaungwa. Anasema alikuwa anafuata samaki aliyeungwa akawekewa na viungo vyote, mahanjumati yale, yani mchuzi mzito. Anasema yani sisi tulikuwa tunapika tu ugali, tukipika ugali tunaenda kuchukua mboga pale kwa yule mwalimu. Angalia wachawi ambavyo wanakula raha na sukari. Yaani wanaweka yani chai inawekwa alafu sukari wanafuata kwa mwalimu. Alikuwa anaongea hapo huyo mchawi, maharage wanainjika maharage, mchele kwa mwalimu. Anasema waka anajaza ndoo ya mchele, zinaenda kuchota. Sasa alikuwa analalamika leo, anasema mchele umepanda mchungaji 3,000. Nitatoa wapi 3,000 mimi? Nimerudi tena kwenye viazi na maji. Nikamwambia ukome ubishi, mbwa mwizi huwa analipa mgongo wake. Uliyatafuta. Haiko watu simulia aliokuwa anakula raha. Unakuta mbona mchele umemaliza umeisha mapema? Kumbe jirani anabebaga. Hebu inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mchawi jirani akutane na moto wa Yesu. Sema fire. Sema mchawi ndugu, mchawi mke, mchawi mume, mchawi mtoto. Sema fire. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Pigia Yesu Kristo makofi ya ushindi. Haleluya. Sikia, wachawi sio watu, mapepo sio watu, ni watu wabaya sana. Huyu kijana aliyekuwa anahangaika hapa, tunamfungua hapa. Mapepo yule mchawi anasema huwa tunamla mwili wake, yani anatembea huko analiwa. Na nitakushangaa kama utasinzia kwenye ibada hii, basi umelogwa. Na nitawaomba wakubebe wakulete huku. Ile turubai mliweke vizuri attention pale. Huyu anayesinzia hayuko sawa. Huwezi kusinzia kwenye mkesha kama huu. Usingizi wewe umeutoa wapi kama sio wa kulogwa? Unaliwa nyama wewe live. Kwa hiyo wachawi na mchawi, nikwambia mchawi hawezi kuloga mpaka atumie pepo.